Ya, asanteni, asanteni wanachama. Tunaye mbele yetu pale ni dada Doreen Raphael. Yeye ni Senior Sales Representative wa Equity Bank Tanzania Diaspora Department. Na Equity Bank kama tulivyosema ndio main sponsor wetu wa event hii. Atatuelezea jinsi Equity Bank inavyoweza kushirikiana na sisi na ili diaspora ambao tunaishi huku ughaibuni tukaweza tukawa tunatumia huduma za Equity Bank na kunufaika na mambo mengi ambayo Equity Bank wanayatoa. Asanteni sana. So dada Doreen, ukumbi wako, address the audience.
Asante sana kaka Abraham. Kwanza tu ni washukuru kwa kutupa fursa hii kama Equity Bank kushirikiana pamoja nanyi kwenye mkutano huu wa leo. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Doreen Raphael, ni Senior Manager wa Diaspora Banking na International Money Remittance, Equity Bank Tanzania. Niwasalimu, niwapongeze kwa mkutano huu, your first General AGM meeting. Niseme asante kwa kunipa nafasi hii kwanza kuongea. Nina machache ambayo ningependa kuzungumza nanyi leo, tusikilizane, tuongee, nisikie pia kutoka kwenu kama mna maoni, maswali, mapendekezo, jinsi gani tunaweza kuboresha huduma ya diaspora banking kwa ajili yenu, kwa sababu kitengo chetu ni maalum kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapa huduma za kibenki Watanzania walioko ughaibuni kwenye gharama nafuu na ambazo zinakidhi mahitaji yao. Nitaongelea kidogo baadhi ya huduma zetu tulizonazo na historia kidogo ya Equity Bank ili tuweze kuelewa Equity Bank what it is and what we offer. Equity Bank is one of the biggest and largest banks across East and Central Africa, na tuna bahati kwamba tuko kwenye baadhi ya nchi nyingi Afrika Mashariki na Kati kama Tanzania ambapo natokea mimi, tuko Uganda, Rwanda, Democratic Republic of Congo, South Sudan na tuna representative office in Ethiopia. Kwa Tanzania kama nilivyosema, tunakuwa regulated chini ya Benki Kuu, hivyo ni benki ambayo ni strong na ipo nchini Tanzania tangu 2012 tukiwa na matawi zaidi ya 13, saba yakiwa Dar es Salaam na mengine yakiwa kwenye mikoa yote mikubwa Tanzania, na tuna mawakala zaidi ya 3,500 waliosambaa nchi nzima Tanzania ili kuhakikisha kwamba tunawapa wateja wetu huduma za kibenki kwa urahisi na kwa muda wowote, and we are located in all the major areas. Tunazidi kukua kila siku, hivyo basi tutaendelea pia kuongeza matawi na mawakala wengine zaidi. Kwa huduma za diaspora banking tuna huduma mbalimbali, lakini huduma yetu kubwa na tunayojivunia ni akaunti yetu ya Uhuru. UHURU ACCOUNT ni akaunti ambayo ni maalum kabisa kwa Mtanzania yeyote yule anayeishi ughaibuni, ambayo inamwezesha kuweka akiba bila kuwa na makato yoyote yale ya mwezi. Kwa hiyo akaunti ya Uhuru kama ilivyo jina lake inampa any diaspora who lives abroad or works abroad or is a student the convenience and the freedom to transact without hidden costs or monthly charges on the account. Kwa ni akaunti ambayo ni kwa ajili ya students, people employed, self-employed, or you are on a mission on the different diplomatic embassies abroad. Hii ni akaunti ambayo inakufaa na tunaweza kukufungulia. Na sifa za akaunti hii ni kwamba kama nilivyo highlight very clearly, hatuna monthly charges. Kwa hiyo ukifungua akaunti yako, let's say umeweka savings leo za 100,000, 4, 5 years down the line you will find that money intact as it is. Na akaunti hii inapatikana kwa sarafu zote kubwa kama pound, euro, shilingi na dola ya Kimarekani. Vile vile tunakuhakikishia kwamba urahisi. Pole,
Endelea dada Doreen, tulikuwa tuna network kidogo kwenye nani.
Okay, anaweza kuendelea.
Yeah, ndio unaweza kuendelea kwa sababu tulikuwa tuna hiccup kwenye network nafikiri between there and here, lakini unaweza kuproceed.
Oh, okay. Kama nilivyosema, vile vile tunakupa urahisi wa kufungua. Utafunguliwa akaunti hii online, hauhitaji kuwa Tanzania ili ndio uweze kufungua. Kwa hiyo utaifungua online kwa kujaza form na kuzirudisha kwa barua pepe ambayo nitaishare mwishoni mwa presentation, na utafunguliwa akaunti yako within one hour. Na akaunti ikishafunguliwa utapewa online access ya mobile banking na internet banking, na utaweza kuaccess akaunti yako 24/7 kufanya miamala, kuangalia balance and all other banking services ambayo mteja atahitaji kufanya at their convenient time. Vile vile tunawahakikishia huduma bora kupitia akaunti ya Uhuru kwa kuwapa a dedicated 24/7 call center. Kwa hiyo kukiwa na any query mteja unayo, una feedback, tunakupa assurance kwamba tumefikiria geographical time difference, kuna wateja walioko ughaibuni and their needs are met. Vile vile ukifungua akaunti ya Uhuru unapewa a dedicated account manager ambaye atakuwa maalum kukuhudumia at any time, kukupa updates kama tuna new products, kukusikiliza in case you have any challenge or queries at any time. Na pia tunakupa kadi ambayo itakuwezesha kufanya miamala, iwe kulipia online kwa gharama nafuu kabisa, unataka kulipia kwenye POS machines au kama unataka kulipa kwa kutoa pesa on the different ATM machines. Na kadi zetu zinakuwa accepted globally at any Visa, American Express, Mastercard, Union Pay, ATM or POS machine or merchant or online merchant ambaye ana easy acquire. So meaning ni kwamba you can almost use it anywhere in the world. Kwa kifupi, hii ni akaunti ya Uhuru ya savings. Vile vile tuna akaunti ya Uhuru Business ambayo ni maalum kwa wafanyabiashara ambao wana biashara zilizosajiliwa nyumbani Tanzania lakini wanakaa ughaibuni. Tulionelea kwamba tusiwaache nyuma, na akaunti pia ina features the same, haina monthly charges na urahisi, unaifungua online vile vile, na pia utapewa online access, unaweza kufanya miamala yako kama hata una wafanyakazi, you can do salary payments, you can do accounting na kila kitu utakuwa unapata monthly statements from the account. And also tukaenda mbali kabisa, tukaongelea kwamba pia diaspora huwa wanapenda kuwa na vikundi ambavyo ni formal na informal. Kwa hiyo pia wanaweza kufungua akaunti ya Uhuru Group Account ambayo inawezesha kuweka savings zao kwa malengo mbalimbali, iwe kama ni kusaidiana, faraja, au kama wanaweka savings ambazo wanataka kufanya investments nyumbani. Na nitaongelea pia kuna huduma ya mikopo kwa vikundi later on as I go on with my presentation. So in a nutshell, this is Uhuru account. It can be for savings, it can be for business, or it can be for a group of any Tanzanian living or working abroad. Na tukaenda mbali zaidi, tunajua sasa mteja, let's say umeshafungua akaunti ya Uhuru, unahitaji extra service. Vile vile tuna huduma za mikopo ambazo tunatoa kwa ajili ya Watanzania wanaokaa nje. Tunatoa construction loans ambazo ni for residential ama commercial, and these loans are payable up to 15 years. Vile vile tunatoa plot purchase loans for residential and commercial. Pia tunatoa mortgage loans if you want to buy a house back home. Tunakuhakikishia kwamba ndoto zako za kununua nyumba zinatimia kwa urahisi kabisa, na yenyewe repayment period ya mortgage loan is up to 15 years. Vile vile, let's say you have a property back home and you want us to refinance your proceeds, pia tunatoa mikopo ya equity needs for both residential and commercial properties with a repayment period of up to 15 years, na unaweza kuborrow up to 90% of the value of that property kwenye mortgage refinancing. Na tumeendelea mbali zaidi, tuna uwekezaji kwenye amana za serikali. Kwa hiyo kama wewe ni Mtanzania unayekaa nje na ungependa kuwekeza kwenye treasury bonds, pia tunatoa mikopo ya hazina ambayo inakuwekea wewe hazina yako nyumbani uweze kuwekeza kwenye bonds na uweze kuenjoy ile interest ambayo unakuwa unalipwa annually kutokana na hizi treasury bonds zinazokuwa offered na Benki Kuu ya Tanzania. Rates zetu ni 9 kwa mikopo in dollar na 17 kwa shillings.
So if you're borrowing in dollars, it will be 9. Kama una borrow kwa shilingi 17% yielding. Now, anyone is eligible for the loan as long as you have income that will be sufficient to repay the loan. With that being said, hatuna minimum wala maximum amount that a person can borrow. What can determine is your ability to pay. So your income is the determinant of the maximum and the minimum you can borrow, and it's repayable after 15 years for the loans, with the exception of the plot purchase that is paid in 5 years. Now, anyone working or self-employed, you are able to acquire these loans. And you don't need to be an existing customer for you to acquire the loan or to have a banking history with us to acquire the loan. As long as you're interested, na ukishafungua account, right away you'll be eligible to open the account. Na documentation za loans tunazoomba zote they originate from your country of residence. So for instance, in your case, itakuwa tutaomba documentation from UK. If you're employed, there will be salary related requirements. If you're self-employed, there will be business related requirements from your business. So tukaenda mbali pia tukaona tuwape huduma ya urahisi kabisa wateja wetu katika utumaji wa pesa kuja nyumbani. Hivyo tuna kitengo maalum kabisa cha International Money Transfer ambacho kina kazi maalum ya kuhakikisha kwamba malipo kuja Tanzania tunayarahisisha, yanakuwa reliable, yanakuwa secure na vile vile yanakuwa fast. So we've partnered with different money remittance partners targeting at least 200 countries worldwide kuwarahisishia utumaji wa pesa kuja kwenye akaunti zenu, au kama unataka kutuma cash pickup pia inawezekana, kwa sababu tuna partners ambao tunafanya nao kazi na nitawataja ili kukupa wewe urahisi wa kutuma pesa iwe kwenye akaunti yako ya Equity Bank, iwe kwenye akaunti kwenda benki nyingine Tanzania, au iwe kama cash pickup. Tuna partners wakubwa kama Western Union, MoneyGram, World Remit, our very own Nala, who is the Tanzanian remittance only company. Tuna Transfast, MFS Africa, Sendwave, TerraPay na Coins. Hawa ni partners wetu tunaofanya nao kazi kwa ukaribu, kama nilivyosema, kuwahakikishia utumaji wa pesa kwa haraka, kwa njia ambayo ni secure na real time. So leo umefungua Equity, hupati changamoto yoyote kutuma pesa, ni haraka, immediately unatuma pesa na reflect kwenye akaunti yako, na pia gharama zake ni nafuu kabisa. Na kama nilivyosema, we've targeted almost over 200 countries worldwide. And UK, we have many partners and we are onboarding new partners every day. So for UK, we have partners like World Remit, we have Nala, we have Equity Direct, which is a new partner we just onboarded. So hii yote ni kukupa wewe urahisi wa kutuma pesa kwenye akaunti yako, au kama pia unataka kufanya malipo kwenda kwenye account benki nyingine yoyote ile Tanzania. Nadhani nitapokea maswali mwishoni. So mtu anaweza akajiuliza, why Equity Bank? Why should you open your account at Equity Bank and not any other bank? So we pride ourselves by offering the most excellent customer experience for our customers. Tunakuhakikishia kwamba to you as our customer, you are our priority. Kwa hiyo tutakupa huduma bora, na kama nilivyosema, tuna kitengo maalum cha huduma kwa wateja kinafanya kazi 24/7, na pia kama mteja wa UHURU Account unapewa account manager ambaye anakuwa anakuhudumia. Vile vile tuna reliable and easily accessible alternative banking channels kukuhakikishia kwamba popote ulipo duniani muda wowote una uwezo wa kuaccess account yako kwa urahisi kupitia huduma yetu ya mobile banking app, kupitia huduma yetu ya internet banking, iwe kwa account personal ya biashara, na vile vile kadi zetu ambazo zinakuwa accepted worldwide na zinatolewa kwa dola na shilingi. Vile vile tunajivunia kuwa na money remittance company ni partners ambao you can send money from over 200 countries worldwide kuja kwenye akaunti yako ya Equity.
Hii nyingine nadhani haitawagusa sana, lakini in case una biashara labda au business interest across East Africa, pia tuna banking network kwa sababu ya kampuni dada tulizonazo. Kwa hiyo kama una biashara Rwanda, una biashara Congo, una biashara Kenya, tunakupa urahisi kwamba malipo yako yatafanyika kwa urahisi across any of our branches in these countries, na pesa ita reflect real time, au kama umesafiri ukiwa umeenda kwenye hizo nchi zote ambazo Equity Bank ipo na una account kwetu, unaweza kuingia na kufanya miamala kama vile uko nyumbani Tanzania au uko UK, unapoweza kuaccess account yako. Ni haya tu machache nilikuwa nimeandaa leo. So maybe if I can receive a few questions, I'll be glad to address them before I let you guys proceed on with the meeting.
Asante. Hello. Hello, hello. Yeah. Asante sana dada Doreen. Naona umepotea kidogo kwenye video, lakini ni sawa kama unatusikia.
Yes, I can hear you, Kaka Andrew.
Okay, sawa. Basi nitamkabidhi MC wa shughuli ndugu Chris Lukosi, atazunguka kwa wanachama na Watanzania wanaoishi hapa UK ili kama wana maswali yoyote au kuna huduma yoyote ambao wanaona wana need more clarification, basi watakuuliza maswali moja kwa moja na utawajibu. Chris Lukosi.
Asante mwenyekiti. Ndugu zanguni, ni wakati sasa tufunguke. Dada Doreen ameshatueleza nini wao ni nani, wanafanya nini. Kama mnajua, hawa ndio main sponsors wetu hawa ndio wametoa mipesa mingi na wako tayari kusponsor mikutano mingine yote ijayo. Ni watu wetu hawa, Equity, ni lazima tuwasupport. Ndugu zangu, tunawahitaji hawa. Kwa hiyo kuwa free, uliza chochote. Mimi nitaanza kwa kuonyesha mfano tu swali la kwanza. Dada Doreen, nitaka kuuliza, sisi wengine kipato chetu ni kidogo, kwamba inakuwa ni ngumu kudunduliza hela kujenga nyumba nyumbani. Sasa kwa mfano nataka kujenga nyumba Tanzania na mkandarasi ameniambia zinatakiwa shilingi milioni 50. Je, mnaweza mkanifanyia huo mkopo kuniwezesha kujenga nyumba na mimi nikawa nalipa taratibu kutoka huko nyumbani? Mwenye swali mwingine jamani, si niulize maswali kama mangapi afu tuendelee, au ni unataka kujibu hilo kwanza? Jibu hilo kwanza, umekubali swali langu bwana. Dada Doreen, tuendelee. Dada Doreen, unatusikia? Dr. Doreen?
Yes, nimekusikia kaka Chris, asante kwa swali. Ndiyo, tunatoa mikopo kabisa kwa ajili ya ujenzi nyumbani, tukielewa kabisa kwamba kuna changamoto sana sana inapokuja kwenye swala la kujenga nyumbani, kuna kutuma hela hazifiki. Hivyo hata unaposhirikiana na bank katika kujenga nyumba yako, tunakuhakikishia kwamba quality na standard ile ambayo unatarajia sisi kama
Internet inasumbua kidogo, tutamwambia arudie.
Pole, naona mtandao ulikuwa unasumbua. Nilikuwa nasema kwa hiyo unakuta kunakuwa na changamoto katika ujenzi, hivyo hata unapochukua mkopo ambao sisi pia tunatoa kwa diaspora kwa ujenzi, kingine cha ziada kabisa ni kukuhakikishia usimamizi thabiti na makini wa very well experienced project managers tulionao, ili kuhakikisha ujenzi wako unaenda kwa umakini na kwamba kunakuwa hakuna funds diversion, kwamba ule ujenzi labda leo fundi eti anatakiwa kufanya hajafanya na tayari wewe ulisha spend funds kwenye hiyo project.
Asante sana, mimi nimeridhika na majibu. Nashukuru sana. Naona sasa ni wakati wa mimi sasa kujenga na kuwa na nyumba nyumbani kirahisi. Nitachagua mkandarasi na tutawasiliana. Mimi na account tayari na Equity Bank. Ndugu zangu, ni nani mwingine mwenye swali? Brother pale mwishoni kabisa. Mwe free, nitamfuata kila mtu kumpa nafasi ya kuweza kuongea ili tuweze kunufaika na huduma hii ya benki yetu ya nyumbani. Karibu brother, kutambulishe na ulize swali.
Haya, asante sana kwa nafasi hii. Mimi naitwa Bwana Edwin Msaki. Napenda kuuliza swala moja linalohusiana hasa na changamoto za uraia. Kama ulivyosema, Mtanzania yoyote anaruhusiwa kufungua akaunti na atapata huduma zozote kama jinsi ulivyosema, lakini kuna changamoto ambayo inaonyesha kwamba sheria ya nchi kuna ile uraia pacha ambao unaweza ukaleta changamoto hasa katika masuala ya umiliki na ufunguaji, yaani unaweza kukuta kwamba kunaweza, je, hii haiwezi ikaleta changamoto katika masuala haya unayoongelea? Ningeomba tupate ufafanuzi ili tusije tukajiingiza kwenye hilo alafu tunajikuta tunaambiwa hatuna haki yoyote. Nashukuru.
Asante.
Asante sana kaka Msaki. Baadhi ya sheria kama nadhani ulivyoongea kidogo, ni sheria ambazo zinawekwa na nchi na sisi tunakuwa chini ya Benki Kuu, hivyo basi tunazifuata zile sheria kama zilivyo, lakini nadhani kuna juhudi nyingi tu zinazofanyika na serikali na wadau mbalimbali, hata kama sisi financial institutions including, tukiomba vitu kama hadhi maalum, tukitegemea vitakuja kutatua hili tatizo. Lakini for now ukiwa una uraia mwingine ni ngumu kukufungulia account kwa sababu sheria ya Tanzania inakataza kabisa dual citizenship, na hata kwenye mortgage inakuwa ni changamoto kwa sababu huwezi ukamiliki property kama tayari ulishabadilisha uraia.
Haya jamani, nadhani mmesikia majibu ya hilo swali kutoka kwa Msaki. Nani mwingine mwenye swali? Dada hapa meza ya mbele, naomba usimame na ujitambulishe jina, sio lazima usimame. Unaweza kukaa tu, ujitambulishe jina na uulize swali lako tafadhali.
Mimi naitwa Matilda Mchito. Swali langu ni kwamba unatakiwa uwe na kiasi gani kwenye akaunti ili uweze kukopeshwa huo mkopo wa nyumba? Asante.
Asante Bi Matilda. Kwa mkopo wowote ule unatakiwa kuwa na down payment ambayo ni 20% ya thamani ya mkopo na
Tatusamehe internet kidogo hiccup, lakini atarudi.
sorry, imekuwa tena. Kama nilivyokuwa nasema, kwa mkopo wowote ule mteja atatakiwa kuwa na down payment ya 20% ya thamani ya mkopo ule anaoomba.
Haya, asanteni jamani, maswali turuhusu maswali mengine mawili. Maswali mengine mawili jamani. Dada Doreen yuko free, nani mwingine? Oh, upande mmoja tu. Ah, basi kwa sababu kwa vile watu twende huko. Ah, brother karibu sana, naomba ujitambulishe, sio lazima usimame, jitambulishe ulize swali.
Asante sana Dada Doreen. Mimi naitwa Gabriel. Mimi nilikuwa nataka niulize, niombe tu, nataka nitoe kwamba kutokana na maelezo yaliyoeleza hapo, kwanza ni mazuri sana, asante sana. Nilikuwa naomba tu katika in a nutshell ungetuwekea link katika hii diaspora ili kwa nafasi yetu tuweze kuichambua hiyo nani hii opportunity uliyotuletea kama inawezekana. Asante.
Kwako dada Doreen, endelea. Dada Doreen upo? Bahati mbaya connection error, ina maana kwamba akirudi hewani itabidi turudie tena. Itabidi turudie tena swali.
Nitashare link, nitashare link ya website, nitashare link na mawasiliano yetu nadhani ambayo yatakuwa shared kwa yeyote ambaye atapenda kututafuta zaidi kwa maswali mengine ama more personalized questions or anything feedback tutapokea, na nadhani kupitia ile link ya website tutaweza kusoma ili kwa muda wako kama ungependa kupata anything else for further discussion you can also reach us.
Oh, sia. Endelea dada.
Haya ndugu zanguni, swali la mwisho kwa dada Doreen. Jamani, naona wengi wamekuwa upande huu. Hakuna mwingine upande, kwa sababu nimeuliza upande mmoja, kuna mwingine huku? Ndio tunamaliza kwa swali la mwisho. Basi naona upande mmoja tu ameuliza, basi inabidi tukubalie tu. Dada karibu, naomba ujitambulishe na uulize swali lako tafadhali.
Asante. Asante, mimi naitwa Shura, nilikuwa napenda kuuliza swali na labda kama nimepitiwa sikukupata vizuri Doreen, sikusikia kama mtu anayependa kufungua account ya Uhuru ni lazima awe na uraia wa Tanzania au hata kama ni Mtanzania mwenye uraia wa Uingereza anaruhusiwa kufungua hiyo Uhuru account. Naomba ufafanuzi katika hilo tafadhali. Asante.
Asante kwa swali. Akaunti ya Uhuru inakuwa ni kwa mtu ambaye bado ana uraia, kwa sababu kwa sheria za Tanzania hazitambui uraia pacha, hivyo lazima uwe na passport valid ya Tanzania au kitambulisho cha NIDA.
Haya, asanteni ndugu zanguni, tumemaliza. Asante sana dada Doreen. Tunakushukuru sana, tunawashukuru sana Equity Bank kwa kutusponsor. Tunawashukuru sana kwa kutuwezesha kufanyika hii shughuli yetu kubwa ambayo haijawahi kutokea. Tunawaomba ombi sisi kama wanajumuiya, muwe na sisi mwakani kama mlivyotuahidi, ili muweze kufanya full sponsorship, ili nyinyi mchukue platform yote, mgharamie kila kitu, mtuwezeshe. Nasi tunawaahidi kwamba kuanzia leo, wakati huu mkutano ukiendelea, tutafungua ma-account, tutawajia online, tutaijaza website yenu, tutahakikisha tunaomba hayo mamikopo, kila kitu. Dadangu, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Tunaomba uage natoa salamu za mwisho kwa Watanzania kabla tujaendelea na shughuli zingine. Asante sana Equity Bank.
Naona mtandao ulipotea. Niseme tu asanteni kwa kutupa muda kutusikiliza, na tutazidi kushirikiana pamoja. Huu ni mwanzo tu. Karibuni sana Equity Bank. Niwahakikishie tu ni benki ambayo iko maalum kabisa kuwahudumia diaspora wote, na tunajivunia kuwapa huduma bora Watanzania wote ambao wanakaa ughaibuni kupata huduma za kibenki. Kama nilivyosema, nitaacha mawasiliano na link to the website ambayo nadhani mnaweza mkapitia kwa muda wenu. Kama ukiwa na maswali, usisite kutuandikia, kutupigia simu ili tuweze kupata kuongea, kuzungumza na tusikie kutoka kwako. Niwatakie mkutano mwema mnapoendelea na tuzidi kushirikiana. Asanteni sana.
Asante sana jamani, makofi kwa Equity Bank na dada Doreen. Makofi kwa wingi. Asante.